Ya haya yote hapakosi changamoto. Changamoto ndani ya IEBC ni zipi?
Well, tumefanya mengi kwa ule muda mfupi. Pia tulipoingia kwenye ofisi tukapata pia kulikuwa na changamoto hapa na pale, haswa changamoto kuhusu maslahi ya wafanyikazi wetu wa IEBC. Tumepata kufanya mipango ya kujaribu to address some of those challenges, including mambo ya ajira, mambo ya remuneration yao ambayo ilikuwa haijafanyiwa review kwa muda tangu 2014. Pia tumeelewa ya kwamba wafanyikazi wetu wakati wa kura, general election, wanapitia through a lot of pressure, a lot of stress, na wengine pia wamepata to be harmed during the course of duty. Pia hayo machangamoto ndio sisi sasa tuna kama commissioners wapya tunajaribu kuona kama priority to address, kwa sababu hatuwezi kufanya uchaguzi vizuri kama tuko na wafanyikazi wetu ambayo hawajashughulikiwa maslahi yao. Of course kuna changamoto ya mambo ya trust. Nafikiri hayo umeyasikia hata kutoka kwenye media, kutoka kwenye citizens, kutoka kwa politicians. Ile mambo kusema kwamba IEBC wananchi hawana imani nayo, wananchi wako na issues. So pia kama tume mpya tunafanya mipango ya kuhakikisha tunazungumzia Wakenya waelewe kazi yetu vile inafanyika kwa uwazi, ndio tupate kubuild your trust together, pamoja, kwa sababu trust haipeanwi na chama na IEBC Triple E vile unavyosema. Trust haipeanwi na KBC. Trust haipeanwi na mtu yeyote. Trust ni sisi wote kama Wakenya kuanza kujiamini sisi wenyewe na kuanza kuwa na imani na our own institutions, including independent institutions such as IEBC. Ndio tupate sasa. Kwa hivyo mimi priority ni hiyo, kuhakikisha kwamba Wakenya wanaelewa kazi yetu na tunafanya hiyo kazi kwa uwazi na kuuliza pia Wakenya to build your trust sisi pamoja, manake.